Tumeomba na kuamini.
Amen, amen, amen.
Kibwagizo cha siku.
Kibwagizo leo kinasema education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare it today.
Yes, education is the passport.
To the future.
There is no end. Kila wakati watasema kwamba knowledge is very important. Watu ambao wana uchu na tamaa ya kutaka masomo kila wakati. Manake inatupa maandalizi mazuri wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya leo. So tuwe watu ambao we yearn to get the knowledge.
Yes.
Because maandiko pia akasema kwamba my people
are perishing for lack of knowledge.
Lakini ukiwa na knowledge umejipanga vizuri, huwezi ukapelekwa hivi hivi.
Hauwezi. Nimesikia ukisema we yearn.
Yes.
Jesus. We are not yearning, we are yearning. Hiyo ni ombo. Yaani unataka kwenda US?
Eh?
Unaenda US?
Sisi watu hapa bwana. Sisi watu international mo. Wewe bado uko area.
Wapi? Nisha kwa mema ninaenda. Hili yako accent asubuhi na mapema ndio.
Kibwagizo cha siku.
Hayo ni maneno yenye Hosea kutuongoza katika siku hii ya leo. Nataka tuone leo Wakenya wameamka vipi katika habari za hapa na pale kuu katika taifa letu siku ya leo, siku ya Alhamis.
Msingi wa taifa, fahamishwa, elimika.
Nataka tukufahamishe uelimika asubuhi ya leo. Wacha tuanze na majarida ya leo katika taifa letu. Majarida yanasemaje? Ni masuala ambayo Wakenya wanazungumzia. Daily Nation wanasemaje pale?
Gazeti la Daily Nation inasema kwamba teacher face sack over ghost learner.
I am supporting this 100%. Hebu soma pale chini mo. I'm support watu waende nyumbani. Hebu soma pale chini.
Inasema kwamba Education Ministry officials say an audit of learners in 32,000 schools, which has already flagged 50,000 ghost entries, will be completed tomorrow, revealing the full extent of the scandal. Authorities warn that teachers found culpable will face...
Waende nyumbani haraka sana. Wewe ukichukua wanafunzi wenye hawako uweke kwa list, mwalimu unakulia mpaka masomo ya watoto.
Yeah.
Imagine uchukue wanafunzi kama 10.
Uongeze kwa list.
Uongeze kwa list wenye hawako.
Serikali itoe pesa.
Unanyima yule ambaye ni maskini mahali fulani kupata ule msaada. Kwa nini ukae kwa ofisi jamani? Why? 50,000 ghost students. Yaani mwalimu amekaa mahali anakulia masomo.
Na je, walimu wakikuja waseme wasamehewe?
Hapana, hapana.
Wasamehewe nini?
Hapana.
Do you know,
Tumekusamea lakini action.
Hebu angalia mtoto ambaye haendi kwa shule.
Imagine.
Wazazi wana strain kulipa school fees.
Yes. Imagine.
Hadi tunasema serikali ndio mbaya. Kumbe walimu ndio wako na shida pale shuleni.
50,000 ghost learners. Mwalimu amekaa mahali ameekelea 10.
Imagine.
Tuseme kila mtoto upatiwa, niliona day school, wacha tuseme 22,000 times 10.
Yes.
Hiyo ni pesa ngapi mwalimu ametulia mahali?
Amekaa tu.
Unafinya.
220,000.
Yes.
Surely. Alafu mtu kama huyu tumwachilie tena aendelee kukaa kwa ofisi.
Hawezi kukaa.
Wakimaliza hii audit, those culpable waende nyumbani.
Yes.
We must clean our education system. Hakuna tafadhali bwana, hakuna tafadhali hapo. Masomo ya watoto. Masomo ya watoto jamani, wewe unakulia.
Si kitu cha kuchezea.
Hebu tazama education vile watoto walikuwa wengi shuleni. Leo hii watoto ni wachache shuleni na tunaona manyumbani.
Yeah.
Maana karo ya shule imeenda juu.
It's expensive. It's expensive.
Si ni kweli?
Very expensive.
Kwa hivyo huyu mwalimu ni kama anaua matumaini ya watoto wengi.
Yeah. Yeah. Hizo pesa anakula, kuna wanafunzi mahali 10 they are struggling.
Yeah.
Hawajapata masomo.
Wanaweza wakapatiwa ule msaada na wakaweza kusoma. I like this, kama serikali na ministry itaweza kuchukua hatua, that will be so good. Gazeti hilo utasoma habari hizo pale katika Daily Nation, imeangazia kwa ufasaha katika page.
4 and 5.
Katika Nation leo, Standard wanasemaje?
Standard. Standard inasema insensitive. Na pale tunaona picha ya rais pamoja na familia ya yule mwanaafisa ambaye alitoweka kule Haiti. Pale ambapo wanasema kwamba taarifa hizo walizipata tu kupitia vile ambavyo rais alitangaza. Na hao ndio wakajua kumbe mpendwa wao aliaga.
Wamekuwa nimeona Attorney General pia akisema wapatiwe muda waweze kuchunguza chunguza kama Kabiru aliweza kufariki kule Haiti.
Tunasubiri kuona, tunatumai kwamba familia itaweza kupata majibu kutokana na maswali ambayo wanajiuliza. Habari hizo ziko katika page.
Iko katika page 4 ya gazeti la The Standard.
Tuone leo gazeti lingine pale, Waswahili wana Raila, how Raila plotting for 27 2027 top race.
That is The Star.
The Star.
For top race, eh? Top race.
Pale juu wanasemaje bo?
2027. Inasema kwamba backing UDA without power sharing deal could hurt ODM.
So ndio wameanza kujipanga.
Wakuwe na muscles.
Ndio ukiwa na numbers unapoenda kwa meza, siasa zetu ni numbers.
Unaweza negotiate.
Unaweza negotiate, lakini kama huna numbers, so ndio
Kwisha.
Unajua hapa amechanuka. Asikuwe kama vile Riggy G aliingia bila nini.
Numbers.
Alikuwa na numbers, lakini meza ilikuwa hana usemi.
Chama.
Ni chama.
Tazidi kufuata hayo ya Raila, inasemekana kwamba anajipanga kupatiana kufanya ODM iwe na nguvu ili awe na.
Sha. Zaidi.
Niliona viongozi wa upinzani, niliona Kalonzo akiongea jana na wengi wakisema kwamba saa yake kuja it is too late. Wanasema lazima ataunga mtu, lakini ndio hivyo, ni siasa tu pale. The Star imeangazia siasa siku ya leo. Unaweza jisomea pale siasa pale katika The Star. Taifa Leo wanasemaje?
Katika gazeti la Taifa Leo anasema masharti makali ya Gachagua kwa upinzani, sema kwamba kinaumana. Kati ya masharti mengine ya Gachagua kwa vinara wenza wanaotaka kura za Mlima Kenya ni kutia saini mkataba wa maelewano, kupinga serikali hadharani na kushiriki majadiliano ya pamoja na wazi.
Aha. Niliona wakiweza kuzungumza hiyo jana. Kalonzo pia amezungumza hiyo jana. Pia Taifa Leo leo imeangazia siasa kwa ufasaha. Kama wewe ni mpenzi wa siasa, unaweza soma pale katika ukurasa wa pili na katika gazeti hilo la Taifa Leo.
Yes. Taifa Leo.
Lakini leo ni kitu tofauti kidogo. People Daily wanasemaje?
Aha, gazeti la People Daily linaangazia why Kenyans don't trust the church for political direction. Na pale tunaona viongozi mbalimbali.
Unakumbuka ilikuwa kampeni gani? Unakumbuka ile kampeni ya wanasiasa wasikuwe kwa pulpit? Ilifikaje?
I don't know.
Hao ni Wakenya wanazungumza pa katika People Daily. Na tuliona katika taifa la Malawi jana, Reverend Chakwera.
Yes.
Reverend Chakwera alipata shida kule Malawi. Ni aliweza kujitokeza akatoa press conference akaconcede. Tutatarajia katika Malawi wanarejesha yule aliyekuwa Rais Mutharika katika taifa hilo la Malawi. So Wakenya wamezungumza katika People Daily.
Yes.
Ukitaka kujua Wakenya wanasemaje ni pale katika People Daily page 4. Lakini hayo hatutazungumzia hayo leo. Leo nataka tuweze kuangazia kitu kidogo kidogo ambacho tumeona pale katika mitandao mo.
Yes.
Tuambie.
Kwa leo hii tunaangazia taarifa yake waziri wa usalama wa ndani ambaye alisema kwamba Kipchumba Murkomen na Inspector General Douglas walisema kwamba ni vema kwamba wale ambao wamekosea heshima bendera ya Kenya kuchukuliwa hatua.
Mwelekezi wetu Zaira akona kale ka video pale. Ukitazama katika runinga yetu ya Aviation TV, kuna vijana wenye asili ya Kisomali walinaswa katika video wakipiga mateke bendera ya Kenya.
Yes. Imagine.
Ilikuwa ni katika mchuano mmoja kati ya timu ya Kenya hapa na timu ya Somalia hapa Nyayo.
Yes.
Ilikuwa hapa Nyayo. Yeah. So wakapatikana katika video wakipiga mateke bendera, na ni swala ambalo limezua gumzo. Kama wewe ni mwanamitandao, ukienda pale katika mtandao wa X, Facebook, kila mahali people are talking about this.
Yes. Utaipata TikTok.
Wakenya wana hasira bwana.
Yes.
Niliona jana pia Kalonzo akisema kwamba kama si Wakenya wakuwe deported immediately, na kama ni Wakenya wachukuliwe hatua za kisheria.
Tayari. Yes.
Tulimwona IG Kanja akizungumza na Murkomen. Najua huenda umekutana na hii video katika TikTok ama pale katika mitandao. So hii inatufanya tujiulize swali.
Swali ambalo leo hii asubuhi tunakuuliza kuhusiana, unajua wakati ule ambao tunaona bendera Yombo, tunaona unity na tunaona our identity.
Unity, umoja. Yes.
That is what identifies Kenyans, by the way. So pale popote ambapo ukienda utapata kwamba kuna wengi wamevaa, hata wewe naona umevalia yako kwa mkono. So utapata kwamba hiyo ndio identity ya Kenyans.
Ndio hii. Ndio hii ama Kenya ni bwana.
Yes, ni kitu ambacho kinaheshimiwa. So wakati ule ambao unaona mtu anakanyaga, anaipiga, kuna kwenda namna gani? Na unauliza kwamba wewe unaunga viongozi wetu mkono kwamba wachukuliwe sheria, ama Unasemaje kuhusiana na swala nzima?
Niliona jana Waziri Murkomen na IG Kanja nasema vijana watafutwe mpaka chini ya kitanda. Mpaka kwa bedroom ya mama.
Watafutwe hawa. Mbona wanafanya namna hiyo?
I don't think kama hao wamelala kwa nyumba. Je, hiyo order inatoka kwa mkubwa? Alafu Kanja alisema ni mimi.
Yes.
Yeah? In fact, sijui kama tuko na hiyo sauti.
Yes.
Hebu nitafute hapa mbio mbio.
Yes.
Kanja alisema ni mimi is a direct order from
Above. Ni yeye ndiye amesema.
Ni yeye amepeana order.
Yes.
Maafisa wakisikia hivyo wanakutoa popote.
Pale ambapo umejificha lazima utapatikana. Ni mimi ndo nimesema.
Hebu tazama bendera ya Kenya wakati watu wanariadha wanaenda kule ama wachezaji, wakati inapoinuliwa juu,
Yes.
Yes.
ile heshima inakuanga. Kila mmoja anaheshimu, awe ni mweupe ama mweusi.
Yes.
Lakini wewe mtoto kweli haujatunzwa? Hiyo ndio swali.
Na hii inatupeleka katika kitu kimoja ambacho pia tunataka focus on. Hii ni malezi mabaya kwa watoto.
Yes.
Biblia inazungumzia aje hilo pale?
Biblia inaangazia masuala ya malezi kwa watoto, na wakati ambapo inasema hivi, inasema kwamba the Bible teaches the youth disobedience is a serious offense, a violation of God's design for families and path to spiritual and societal ruin, emphasizing the importance of parental guidance, discipline, and the children's duty to obey their parents in the Lord, as is seen in the passages like Ephesians 6 verse 1 to 4, na vile vile pale kwenye Proverbs chapter 29 verse 17, na inazungumzia pia yale ambayo ni tuseme ni consequences of disobedience are very severe, but the Bible also offers hope for change and restoration through God's grace.
Yes. Change for restoration.
Yes.
So iwapo utakubali kwamba umebadilika. Hebu tusikie Waziri Murkomen alisema haya kutokana na hiyo story.
Yes.
Kucheza na uhuru wetu na our symbols of national unity, including our national flag. So, Bwana IG, take the necessary legal action. Let the law take its course. As a Minister of Interior, we must show the world that we take our national flag seriously.
IG akasema hivi. Huyu ni IG Kanja.
Yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yake.
Umesikia mdosi wa polisi? Anasema direct order from hata mimi nikajua jina lake la tatu.
Above, from him. We should move.
Anaitwa Douglas Kanja Keroche.
Keroche.
Mdosi amesema.
Move with speed.
Sidhani kama vijana leo walilala kwa nyumba. Afisa wanaingianga na ukikataa kufungua.
Wanapita nayo. Fungua ama tupite nayo.
Is a direct order.
Yes.
I like this vile serikali imeshughulikia swala hili because sisi tunatii sana bendera yetu, we respect our flag, it's our identity. Unaona wanasport wetu wakifanya vizuri kule Tokyo wapi, tunaona bwana wimbo wa taifa unaimba, bendera yetu inapandishwa, you feel good, eh? You feel you are a Kenyan, eh? Alafu wakimaliza wakishinda mbio unaona wanapatiwa bendera, wao wanakuwa wamejifunika wakimaliza, so it's our identity.
Yes.
Tukiona bendera yetu inadharauliwa tunakuwa na maswali. Na nilitaka kujiuliza hawa ni Wakenya au vijana ama hapana?
Yes.
Lakini ukiwaona pia ni Gen Z.
Ni Gen Z.
What's happening with the Gen Z?
You can't tell.
What's happening na watoto wetu?
I don't know.
I think maybe they were doing like fun, but they did not recognize the importance of the flag.
Yes. We hope this will be addressed. Niliona katika sheria ukicheza na bendera unaweza fungwa miezi 6. Niliona ni kidogo.
Na unajua hata tukiwa primary scouts, bendera ikipandishwa kila mtu stand still.
Hata ukiwa kwa njia.
Hata ukiwa kwa njia, hata ukipita pale kwa chief na bendera inashushwa ama inapandishwa unasimama.
You stand. Na wakati nilikuwa naona kule kwetu police station iko karibu na barabara.
Yes.
Wangekuwa wanapandisha bendera na wakuone unatembea.
Mbona unatembea by the way, mbona?
Wakimaliza hivi operation, watu wenye walikuwa wanatembea wote.
Chukua huyo jamaa weka ndani.
Ni kitu ambacho tunaheshimu sana kama taifa.
Yes.
Natumai kwamba hatua mahsusi itaweza kuchukuliwa Na vyombo vya usalama pale. Tukimbie katika chumba cha habari mo, na pia unaweza tupa maoni yako na kauli yako katika swala hili kupitia katika SMS Alafu tukiingia katika chumba cha habari tuko na swali la siku.
ambayo ni 23275. Yes.
Na leo katika swali la siku,
Katika swali la siku tunakuuliza ni vitu gani tatu muhimu sana havifai kukosa katika wardrobe ya mwanaume.
Pastor, vitu gani tatu huwezi kosa kama mwanaume?
Yes.
Number 1.
Socks.
Number 2.
Suruali, suruali.
Number 3.
Kiatu.
Two.
Hii ingine si unaweza tembea bila.
Nini hiyo?
Yenye pastor amesema. Swali la siku leo tunakuuliza msikilizaji na mtazamaji wetu.
Yes.
Ni vitu gani tatu
mwanaume hawezi kukosa?
Tuambie katika SMS. Wewe unaona ni nini na nini? Fikiria vizuri. Sisi tutachambua.
Yes.
Tutachambua vile unaandika. Tuone hii unaweza fanya without.
Ushaanza kuchambua ya pastor.
Hii Ya pastor hii ya viatu unaweza kanyaga chini.
So wanasema mwanaume ni kiatu.
Mwanaume ni kiatu. Tazama kiatu. Yes.
Unajua siku hizi hawaangalii wallet imefura, inaweza kuwa imejazwa gazeti.
Angalia kiatu.
Kiatu.
Kiatu alafu socks kama inaweza kuwa vidole zinachungulia.
Ama kisigino.
Tuambie pale katika SMS ambayo ni Tuingie katika chumba cha habari, tuwe tunarejea kuingia katika safina sebuleni.
23275.